Mahakama imenoti kwamba huyu Balozi Humphrey Polepole amepotea na mpaka sasa hivi haijulikani alipo, lakini imesema mikono yake imefungwa kutoa amri ambazo tulizoomba. Maana sisi tuliomba wamlete yeye au mwili wake mahakamani. Kama ni yeye akiwa hai, basi mahakama iweze kumchakata kisheria, aidha apewe dhamana au wanaomshikilia ambao tunaamini wanamshikilia kama tulivyosema mahakamani waeleze kwamba kwa nini wanamshikilia na kwa nini hawajamshughulikia kadri sheria inavyoelekeza. Kwa mahakama imesema kutokana na mazingira halisi ya shauri husika hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Kuna neno la mahakama lilotumika, kuna suspicions. Kuna suspicions tu ambalo nafikiri ni sijui kama ni hisia natumia neno hilo la Kiingereza, tutasaidiana kulitafsiri. Hisia ni kitu tofauti kidogo. Mahakama imesema kuna suspicions, lakini hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwamba hao wadaiwa waliotajwa ndio wanamshikilia Balozi Polepole. Na imesema katika mazingira hayo mahakama inachelea kuamuru wamlete mahakamani yeye au mwili wake ili uweze kushughulikiwa, aweze kushughulikiwa kisheria, kwa sababu hata haina uhakika kwamba ni wao basi ndio wanaye Balozi Humphrey Polepole. Well, tulikuja mahakamani, tumetimiza wajibu wetu kwa Balozi Humphrey Polepole popote alipo, na uhakika kwamba yuko proud kwamba tunapigania hatima yake. Sasa hata mama tumezungumza, tumepeana moyo kwamba isingeweza kuwa rahisi na wala hatukuanza kazi hii tukifikiri kwamba itakuwa rahisi. Mazingira yanafahamika kwamba watu wanaokuja kuchukua watu kwa namna hiyo huwa hawataji vyeo vyao, majina yao ya. Kwa hiyo zaidi ya ushahidi ambao namna tulivyoweka, kulikuwa hakuna kitu bora zaidi ya kufanya zaidi ya hapo.